Kuna kitu kinaitwa Sodoma na Gomora au Sodom and Gomorrah. Hii ni miji ya zamani sana, lakini yanasimuliwa katika vitabu vitatu tu au katika dini tatu tu ambazo kitaalamu tunaita Abrahamic religion, ambazo ni dini tatu, yani Waislamu, Wakristo pamoja na Mayahudi. Zile dini ambazo zinaamini uwepo wa Mungu mbingu na ardhi pekee. Ziko dini nyingine ambazo haziamini uwepo hivi vitu, lakini hizi dini tatu hizi ndio zinazungumza hizi habari za Sodoma na Gomora, miji ambayo iliweza kuteketezwa au kuteketea kwa moto uliotoka juu au mbinguni kutokana na hasira za Mungu. Yaani Mungu alichukizwa na tabia za wanadamu wa kipindi hicho. Sasa tutaka tujue nini kilitokea kipindi hicho. Mafundisho yako mengi sana, lakini ya tunazungumzia kwamba Waislamu wanasemaje, Wakristo wanasemaje na Wayahudi wanasemaje. Nani ni mkweli au nani anazungumza kwa kina zaidi? Inaweza kuwa wote wako na ukweli, lakini mwingine alifika mbali zaidi kutokana na masimulizi yake kuyafanyia vina vingi vikubwa, kujua chanzo ilikuwa ni nini mpaka katokea kile. Unaona, taangalia hapo. Hii miji ni ya zamani kama nilivyokuambia, lakini tukianza na masimulizi ya Waebrania wamekuwa wakizungumzia sana, yani pamoja na Wagiriki, uwepo wa hii miji ambayo ilikwenda kuteketezwa kutokana na hasira za Mungu. Unaona? Sasa ukiangalia kwa mujibu wa Burton MacDonald alizungumziaga uwepo wa hivi vitu. Sasa tunataka kuangalia kibiblia, what Biblia inasema nini? Biblia inasema nini kuhusu hivi vitu? Biblia imekubaliana na hivi vitu kwenye maagano yake yote, ni kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka 28. Vile vile ukipitia pitia masimulizi hata Agano Jipya utagundua kuna mitume wengine, haya ukimzungumzia Yesu mwenyewe naye alikuja kuzungumzia habari za huyu Bwana. Sasa Burton MacDonald ambaye amezaliwa mwaka 1939 akafariki 2022 ni Mkanada. Yeye pia akashaizungumzia hichi kitu cha Sodoma na Gomora. Sasa tunakuja kuangalia masimulizi yanasema nini kuhusiana hivi. Kweli kama nilivyokuambia kwenye vitabu hivyo ambavyo ukivisoma utaona kuna masimulizi hapa, miji hii iliweza kuteketezwa. Lakini Biblia imezungumzia kwamba Abrahamu alikuwa anaweza kupata nafasi ya kutoa kunusurika, ndugu zake walikuwa pale kama unakumbuka yule Lutu. Sasa je, kweli Abrahamu alinusurika vipi? Ya kwamba yeye ukisoma ana story ndefu sana kuhusiana na hii issue. Ukitaka kusoma Biblia utakuta kitabu cha Mwanzo mstari wa 18 mpaka 23 pale utaona maelezo mengi sana yakitokea ambako ndugu yake Lutu alikuwa akiishi pale na kumsihi malaika asiweze kuteketeza pale. Lakini Mungu akasema yeye ataondoka na familia yake, lakini atateketeza pale. Lakini kumbuka watu walizini sana kipindi hicho mpaka wakawataka malaika, na ndipo Lutu akasema atawatoa watoto wake wawili, mtoto wake ambaye ni bikira hajamjua mwanaume, awape ile mabwana, lakini hawakusikia. Na unaona wakataka kuwabaka malaika, lakini wakapigwa upofu kama unakumbuka. Haya ni masimulizi ya Biblia yakizungumzia Sodoma na Gomora. Kitabu cha Mwanzo tena ukiangalia mstari wa 19 mpaka 13, pa kuanzia 13, utaona kwamba kuna vitu vingi vinazungumzwa pale. Lutu ndiye alikimbia na watu wake wawili na pamoja na mkewe, lakini ikatokea nini? Unajua mke wake ndo akageuka kuwa jiwe la chumvi kama unakumbuka. Haya masimulizi ni mengi kwenye Biblia na utakuwa unaweza kuyasoma mwenyewe. Tusije tukala tu bando lako au muda wako kukusimulia tena habari ya Lutu, itakuwa si sawa. Mimi shida yangu wewe uvuke viwango vile ambavyo vimetoka kwenye Biblia. Sasa hapa kwenye Lutu na Musa na nini, sijui mke wa Lutu akajiwe la chumvi, sina mpango kufungulia vifungu sana vya kibiblia na maana kuhubiria kitu ambacho unakifahamu. Mimi shida yangu ni wewe ujue vitu ambavyo vinatajwa nje ya Biblia au historia inasema nini kuhusu yale maeneo. Yaani utakuwa ufahamu zaidi ya hapa ambako Biblia imezungumza kwa ufupi. Sasa ndo shida yangu hiyo, lakini habari ya Ibrahim pamoja na kina Lutu wewe kasome tu katika Biblia utakuta hivyo vipengele. Mimi shida yangu ni ujue nini kilitokea. Sasa tunakuja kuangalia masimulizi mengine. Je, unaweza kuangalia watu wanaitwa Waibrania. Waibrania wanaamini nini? Unaona? Wanaamini nini kuhusiana na Sodoma na Gomora? Wanasema ni kweli huu mji uliteketezwa na ulikuwepo kweli. Lakini nini kinatajwa huko? Ukiangalia utagundua kwamba wenyewe wanazungumzia kwamba kulikuwa kuna sababu nyingi sana. Wanaamini kweli ule mji uliteketezwa na ukateketea kabisa. Hawa ni wale Waibrania wanazungumzia hapo. Sasa je, walikosa nini watu wa Sodoma na Gomora kwa mujibu wa Waibrania wenyewe, yani Waisraeli? Wanasema watu jamaa walikuwa wanafanya dhambi nyingi sana. Lakini masimulizi ya Kristo wanasema kwamba eti ilikuwa ni ile hali ya kuingilia na wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake. Lakini wenyewe wanasema hapana, sio hiyo tu peke yake. Wajamaa walikuwa wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe, lakini vile vile unyanyasaji na ukandamizaji.
Vitu vya ajabu sana vilifanyika Sodoma na Gomora kipindi hicho, ikiwemo mateso makali dhidi ya ukandamizaji wa jamii za watu wa chini, ikiwemo wanawake, kuteswa sana kwa watu au wageni wanaoingia pale. Walikuwa wanafanya vitu vya kutisha sana kipindi hicho na wenyeji wao, lakini pia wakieneza propaganda chafu dhidi ya Mungu, yani wakilitukana jina la Mungu pia na kukataa injili ya Mungu kwa kila namna. Ukisoma hapo utagundua kwenye Waebrania wamezungumza sana hizi habari. Wanazungumzia jinsi gani watu waliteswa pale Sodoma na Gomora. Kuna adhabu zilikuwa zinatolewa kali kwa wanawake, yani mfumo dume ulikuwa ni mkubwa sana kwa wanawake. Wanawake walikuwa wanakandamizwa, wanateswa, wanafanyiwa vitu vingi vya ajabu ajabu ambavyo huwezi kuamini. Kwa mfano, adhabu zilikuwa zinatolewa kwa wanawake. Wanawake kuna wakati adhabu zao wanaweza kuvuliwa nguo, afu kishavuliwa nguo nini kinafuata? Kishavuliwa nguo mwanamke anamwagiwa asali, alafu anawekwa pale ile asali mbichi. Unajua asali inapendwa na wadudu wale wanapenda vitu vitamu vitamu. Asali wanakuja wadudu wenye jamii kama ya mchwa wanakuwa pale. Sasa piga mahesabu mpaka puani kuna asali. Wale mwanamke anakufa kwa mateso sana kipindi hicho, Sodoma na Gomora. Wanawake walikuwa wanaforsiwa kuolewa, unaolewa kinguvu. Na ukikataa adhabu inayofuata ilikuwa inafahamika. Unaweza ukachoma moto ukiwa hai kabisa, yani unachoma moto, unaikiwa nguo na matamara, unatiwa kiberiti, unakufa huku unaona pale ambako unaamua kukataa. Lakini wanawake kipindi hicho walikuwa wanauzwa kama bidhaa tu, zinapangwa sokoni kama manyanya au watumwa. Anakuja watu anajichagulia anayetaka, anaondoka naye, mimi namtaka huyu hapa, unafungwa kwenye ngamia, unauzwa popote pale. Wafanyabiashara kutoka Misri na sehemu mbalimbali wanakuja kufanya wanachokitaka pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kasheshe tupu. Lakini vile vile wageni wakifika pale, kama unataka kwenda pale kwenye mji wa Sodoma na Gomora kipindi hicho, kama unataka utafuta zile lodge, kipindi hicho lodge, zile lodge zilikuwepo, nyumba za wageni. Wanakuambia kitanda utakacholalia ni itapaswa kikutoshe. Kisipokutosha kuna kitu kitafuata. Kwa wewe mgeni, kwa nini kitanda kisikutoshe? Kama ni mfupi sana mpo kitanda, basi mbavu zako zitakatwa kuongeza urefu wa kitanda au kukuongezea urefu. Wanakukata baadhi ya viungo vyako vya juu, wanaunganisha na miguu ili wewe utoshe pale ufikie sharti lao wao ni kwamba uguse kichwa na kiguse kitanda. Ukizidi urefu kitanda, watapunguza miguu yako kwa kutumia mapanga. Walikuwa wanafanya mambo ya kikatili sana kipindi hicho Sodoma na Gomora. Waachilia mbali mambo mengine ikiwemo kulitukana jina la Mungu muumba mbingu na ardhi. Unaona? Sasa ukiangalia hivyo ndio vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye Biblia au masimulizi ya watu wanaitwa Waebrania katika vitabu vyao vya awali vikiwazungumza mabwana. Unaona? Sasa ukiangalia twende kwenye Waislamu. Waislamu wanasema nini? Wanasema kwamba ile dhambi tu ndio ilipelekea mpaka Mungu akaamua kufanya vile, kwa sababu Waislamu wanaamini kwamba eti dhambi ile iliingia kwa mara ya kwanza kabisa pale Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kuna dhambi nyuma huko hakizikuwahi kufanywa, lakini Sodoma na Gomora bwana wao ndio walikuwa wakafungulia mbwa, yani wakafungulia mbwa, wakawa ndio waanzilishi wa hiyo dhambi sasa ya kuingiliana kinyume na maumbile. Sasa Mungu ndio akasema, hii siwezi kuivumilia. Wamefanya vitu vingi vya kikatili sana, ikiwemo kuua, kufanya nini, kubaka, kuingilia, lakini wakageuza sasa, wakawachoka wanawake, wakataka wanaume, vipi nyie mmekaeje hapa? Ukaanza ushoga bwana. Ule ushoga na Mungu akaona hapana, hii sitaki iendelee zaidi. Mungu akaona ni kitu kipya kimeingia katika dunia, akaamua kumalizana nao. Unaona, akawateketeza kabisa Sodoma na Gomora. Unaona? Lakini ukiangalia stories zinazidi kuzungumzwa kutokana na hivi vitu kwamba je, hili kweli lilikuwa limetokea kweli au ni story tu? Zimepigwa pigwa na watu wa dini walioshiba ugali na vitu kama hivyo, vikaandikwa andikwa tu. Wana historia ya kubaki nyuma, wakaenda pale kuchunguza Mashariki ya Kati, nini kilitokea, wakagundua kweli kuna jivu ambalo linaonekana kama lilitokea miaka mingi iliyopita, lakini vinasaba vikaonyesha kwamba jivu lile ni mwaka 1900 kabla ya Kristo. 1900 nyuma, tuanzie 2100, kwa sababu miaka zamani ilikuwa inatoka juu kwenda chini. Kwa hiyo ni mwaka 2100 mpaka 1900 kuja chini huku ndipo palitokea hivyo vitu. Sasa wanasayansi wenyewe hawakuamini kwamba eti ni Mungu alichoma hapa. Tupime hivi vinasaba vya udongo. Huu udongo au maangamizi haya yatokana nini? Wakaangalia bwana. Wakasema mbona ni volcano hii? Ni kweli ilitokea miaka hiyo ya nyuma sana, lakini ni volcano ililipuka, ile erupt. Lakini ulipukaji wake mbona chanzo hakionekani kama ile erupt kutoka chini? Cha ajabu volcano hii ilitoka juu na sio chini kama walivyokuwa wakidai wao wanasayansi na wana historia. Wakagundua volcano hii hapana, ni ya tofauti kidogo. Ujio wake ulianzia juu na haikuerupt kutokea chini. Wakagundua kwamba aha, wakaendelea kupima tena, wakagundua kwamba kumbe kuna vitu kama vimondo au nyota au makaa ya mawe makubwa Yalidondoka kutoka angani kuja kwenye ardhi. Sasa huko juu kulitokea nini? Kulitokea nini huko juu? Wakaendelea tena kuchunguza, hawakuishia hapo. Wakagundua kumbe kulitokea tetemeko kubwa sana kipindi hicho, ikapelekea kuanguka kwa hivyo vitu. Lakini bado ilikuwa kataa hoja zao, wakazidi kwenda bondeni, wakaenda mtu mmoja anasema, wakagundua chanzo kingine kwamba huenda kinaitwa Jordan Rift Valley, yani bonde la mto Jordan lilisababisha pia uwezekano wa kulipuka kwa hivyo vitu. Wakagundua gundua, wakaendelea kufanya tafiti zao pale. Hakuishia hapo, wakaendelea kufanya tafiti zao kuja kujidhihirisha, je, hiki nini kilisababisha hiyo kitu itokee? Lakini ukiangalia wanazidi kupata vyanzo tofauti tofauti na habari tofauti tofauti kutokana na eneo lenyewe lilivyokuwa. Sasa basi, masimulizi mengine yanasema nini kuhusu hilo? Wayahudi waliendelea kusema kwamba sasa okay, nyewe mmesema ni wanasayansi mmepima mmegundua ni volcano. Vipi kuhusu jiwe la chumvi yule mwanamke aliyeganda pale? Ni nini na chenyewe? Hapo majibu ndio yanaonekana kukosekana. Ile jiwe kweli linaonekana lilikuwa mtu zamani au limekaa muundo wa mtu, ni jiwe kama la chumvi na la ladha ya chumvi mpaka kesho. Lakini ni nini? Sasa Waebrania au Waisraeli wanasimulia, wanasema kwamba siku ambayo mke wa Ibrahim alimtuma mtu mmoja kwenda kwa Lutu. Hiyo sidhani kama kwenye Biblia ipo, lakini wanasema huyu alitumwa na ndugu kabisa wa mke wa Sara yule, nenda pale Sodoma, akamtuma kwa binamu yake yule, walikuwa na wana hata ndugu miaka hiyo bwana, kwa binamu yake ambaye ndugu wa Ibrahim pia bwana. Ukifika pale au Abraham na shida na Lutu, kufika pale wakaandaliwa chakula bwana. Kuandaliwa chakula, nini kilifuata sasa? Kilichofuata ni kitu kibaya sana. Kilichofuata ni kwamba yule akaenda, chakula kilivyoandaliwa pale akasema hakuna chumvi, naomba niazimie chumvi kwa jirani. Yule chumvi hapa hamna pia. Mke wa Lutu akasema hamna chumvi. Mke wa Lutu akaenda kwa jirani kuomba chumvi. Kufika akaenda kuambia wale wa mafirauni kwamba jamani, kule nyumbani kuna mgeni mpya, aonekana yeye hajatumika. Sasa basi wale wakatoka wakamvamia kweli mgeni na wakamfanyia vya kumfanyia, hatimaye hata kupoteza maisha, wakamuua. Na mke wa Lutu ndio aliwaambia, na Lutu akabaki anashangaa, alijua kama kuna mgeni kaja, na hatimaye kuja, kumbe ni mke wa Lutu kafanya yake. Sasa nini kilitokea? Mungu ndo akaamua sasa, okay, ndio maana akapewa ile jiwe la chumvi, ile chumvi alienda kuomba kwa majirani ndio kikamkuta huko. Kwa hiyo wanasayansi wamezidi kumiminika pale kwenye kujiridhisha nini kilitokea wakati huo. Kwa hiyo masimulizi yako namna hiyo tofauti tofauti. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi. Tukutane tena wakati mwingine.